Leo kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu amezungumza na mimi ili tuweze kujifunza. Naamini kwa namna moja au nyingine kwako itakuwa ni kivuko cha kuvuka kwa eneo moja kwenda eneo jingine. Bwana Yesu asifiwe. It will be a shifting. It will be a shifting for you. Ninaamini kwa sababu nimekuwa nikiliombea, ninajua Mungu amezungumza nini kuhusiana na hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Na nina uhakika juu ya Mungu ninayemtumikia kwamba leo anaenda kuvusha. Hata kama uko tayari utashangaa surprise huko ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa tu nimefikaje fikaje. Ghafla huko ng'ambo. Ulikuwa una wazo la kununua 0 kilomita gari, unashangaa ghafla unalo. Haya mambo ya kwenda kuchagua gari kwa sababu ya hela ulionayo, unasema tu ili mradi nipate hili. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa utachagua your favorite. Kuna watu wanasubiria wanasema mtumishi akianza tu ibada nitasema amen. Ndio imeanza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutajifunza somo ambalo nimelipa title Unveiling the Spiritual Identity. Kufunua utambulisho wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa identity, utambulisho. Kama ambavyo katika ulimwengu wa nyama tunatumia vitambulisho. Mtu akiangalia kitambulisho chako anajua wewe ni nani. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, wale wanaofanya kazi benki watanielewa. Kuna baadhi ya room ambazo huwezi kupata access mpaka uwe kuna level umefika na uwe na hicho kitambulisho ili uweze kupata access. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna access zingine hauwezi ukaingia mpaka identity yako iwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, kabla mtu hajafanikiwa, kinachotangulia kwanza ni identity. Kinachotangulia kwanza ni utambulisho. Bwana Yesu asifiwe. Nitakutolea mfano mfupi tu ili uelewe tunaongelea nini. Kuna mtu mmoja akawa analalamika, anasema watu wakimwangalia wanasema, wanamwamkia wanasema bibi shikamoo. Wakati ni kijana kabisa na anatafuta mwenza. Maana yake spiritual identity aliyopewa amepewa sio ya kwake. Amepewa spiritual identity ya bibi. Ndio maana mtu yoyote akimtazama anamuona kama bibi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu mtu ili aweze kuvuka kuingia kwenye ndoa anahitaji kushughulika na spiritual identity, utambulisho wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutamwangalia sana Daudi. Tutajifunza sana kuhusiana na Daudi kwa habari ya spiritual identity. Kama unafahamu, mara ya kwanza Samuel alipoenda kwenye familia ya Yese Bethlehem, waliitwa watoto 7. Katika hao watoto 7, mtoto ambaye anatakiwa kuwa mfalme hakuwepo katika ile kundi. Na kwa sababu gani hakuwepo? Kwa sababu spiritual identity yake ilikuwa imefunikwa. Wakimwangalia Daudi wanamuona kama ni mchungaji wa kondoo, hawamuoni kama ni mfalme. Kwa hiyo hata ndugu zake wakimwangalia hawaoni ufalme uliopo ndani yake. Sio tu ndugu zake, hata prophet mwenyewe Samuel haoni ufalme ambao uko ndani ya Daudi. Anataka kumpaka mafuta mtoto wa kwanza wa Yese. Mungu anamwambia hapana, sio huyo. Anataka kumpaka wa pili, anamwambia sio huyo. Mpaka Mungu alivyofunua utambulisho wa Daudi, Daudi ndo akapakwa mafuta, akaanza kuwa recognized kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hata kabla hajakaa katika kiti cha kifalme. Kwa hata saizi ninapozungumza kuna watu mna struggle kwenye eneo la biashara, ni kwa sababu your spiritual identity is covered in the realm of the spirit. Imefunikwa, utambulisho wako wa kiroho umefunikwa, hauonekaniki. Watu wakikuangalia hawakuoni kama mfanyabiashara. Na wafanyabiashara wengi utambulisho wao unaenda na kitu tunaita kibali au favor. Mfanyabiashara yoyote akiwa na identity anakuwa na kitu tunaita kibali. Wateja wanaenda wanamfuata, wanamiminika, hatumii nguvu sana. Lakini kibali, identity ikiwa covered, maana yake na kibali unakuwa hauna. Mnaweza mkawa wote mko the same location, mnafanya biashara aina moja, lakini watu katikati yenu wanampiki mtu mmoja wa kufanya naye biashara. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna kifuniko ambacho kimekufunika, hawakuoni kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuoni kwenye hilo eneo. Lakini ashukuriwe Mungu, leo chochote ambacho kimefunika utambulisho wako, lazima Roho Mtakatifu ataenda kufunua. The Spirit of the Lord is going to unveil your identity. Kuna watu wengine hata walikuwa hawasalimii, hawawaoni, lakini utashangaa after today wengine watawaambia ulikuwa wapi? I want to marry you. Ulikuwa wapi? Hamna amen. Utashangaa wanakuuliza ulikuwa wapi? Mbona kuna nafasi ya ukurugenzi ambayo unatakiwa kukalia? Ulikuwa wapi? Kuna nafasi ya umanager ambao unatakiwa kukalia. Maana yake saizi baada ya leo kuna watu wakianza kuwatazama watawatazama kwa picha tofauti, sio kwa picha ile ambayo walikuwa wanakutazama, kwa sababu your spiritual identity will be unveiled today. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu umebeba kitu kikubwa, lakini ni kama umefunikwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Roho Mtakatifu ameleta hili somo ili chochote ambacho kimekufunika kiweze kufunuliwa, ili watu wajue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza na wa 4. Neno la Mungu linasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathan na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathan akalivua joho alilokuwa amelivaa, akampa Daudi, na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linazungumza, ikawa Daudi alipomaliza kuongea na Sauli. Kumbuka Sauli, huo unazungumzia mstari wa kwanza. Sauli tunamzungumzia tayari kipindi hicho Sauli ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tayari Sauli kipindi hicho nani? Is a king. Maana yake Daudi baada ya utambulisho wake kufunuliwa, anapata room ya kukutana na mfalme. Sijui kama unaelewa ninachozungumza. Baada ya kupakwa mafuta, Daudi baada ya kumpiga Goliath, anapata room ya kukutana na mfalme wa nchi ya Israel. Maana yake there are some kings won't come to your life mpaka identity yako ifunuliwe. Inakupa room ya kipawa chako kuanza kuonekana. Na kipawa kikianza kuonekana kinakutengenezea mazingira ya kukutana na wafalme. For the first time, mtu ambaye ni mchunga kondoo anapata nafasi ya kukutana na mfalme wa nchi. Wanakaa sehemu moja, wanaanza kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini before Daudi hakuweza Kukutana na Sauli. Daudi hakuweza kukaa meza moja na Sauli mpaka alipopakwa mafuta na Samueli, akapata room ya kukutana na mfalme. Hata wewe utambulisho wako usipofunuliwa, kuna aina ya watu katika maisha yako hauwezi ukakaa nao meza moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu utambulisho hauonekani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake katika ulimwengu wa roho, when you look at David, kwa mtu ambaye ana macho ya kiroho, Daudi tayari ni mfalme kwa mafuta ambayo alipakwa na Samueli. Kwa hiyo Sauli anajisikia ni rahisi sana kuongea na mfalme mwenzake. Watu wengine wakiangalia wanaona ni conversation kati ya mchungaji na mfalme, lakini watu wenye macho ya kiroho wanaona ni mazungumzo kati ya mfalme na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Ninataka nimtabirie mtu mmoja asubuhi ya leo. Utambulisho wako utakapofunuliwa, kuna milango ya wakuu itakufungukia. Wale ambao ulikuwa unaona ni wagumu kukutana nao, utashangaa ghafla umekaa meza moja nao, unajadiliana nao, alafu watakuuliza unataka tukufanyie nini? Kuna watu wataenda kukaa meza moja na rais. Kuna watu wataenda kukaa meza moja na mawaziri. Utashangaa ghafla unapokea phone call, wanakwambia njoo nizungumze na wewe. Utashangaa ghafla wanasema leta proposal yako. Utashangaa ghafla wanasema leta profile ya kampuni yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu your spiritual identity imekuwa unveiled, imefunuliwa. There are people this time will come to you. I'm telling you, they will come to you whether they like or they don't like, they will come to you. Your spiritual identity itapiga kelele ndani yako. Kwa sababu kuna watu nikiwaangalia, watu wanavyowatazama duniani wanaona ni wachunga kondoo, lakini Mungu akiwaangalia anaona hawa ni wafalme ambao wanatakiwa kuketi meza moja na mfalme. Kuna watu wakiwaangalia wanaona ni mtu mwenye madeni, lakini Mungu anakuona ndo tajiri ambaye amekaribia kuingia kwenye utajiri. Kuna watu wakikuangalia wanaona ni mtu anayekopa, lakini Mungu akikuangalia anakuona huyu ndo tajiri ajaye katika nchi ya Tanzania. Anaona ni namba moja, tajiri namba moja katika nchi ya Tanzania. Nakwambia hivi, kuna milango itafunguka mpaka mwenyewe utashangaa. Kuna wakuu hautatumia nguvu, wao watakutafuta wenyewe. Kuna watu ninavyozungumza, kabla mwaka hujaisha utaenda kupokea phone call. Kabla mwaka hujaisha utaenda kupokea email. Kabla mwaka hujaisha utaenda kupokea taarifa njema kwa jina la Yesu. Daudi kijana mdogo katika Israeli. Kwa nini Sauli atake kuongea na Daudi? Kwa sababu ya mafuta yamefunua utambulisho. Katika ulimwengu wa roho, Daudi ni mfalme. Japokuwa bado hajakaa kwenye kiti, lakini ni mfalme. Ile identity iliyopo ndani yake inavuta wafalme wengine. Kuna watu nataka niwaambie, I don't care unapitia situation gani, ila nachofahamu kilichopo ndani yako ni kikubwa na kina attract watu wakuu waje katika maisha yako, kwa sababu kinapiga kelele ndani yako. Kuna watu ni viongozi wakubwa wa nchi hapa, kuna watu ni matajiri wakubwa wa nchi, na hicho kilichopo ndani yako kitapiga kelele, kitaita wakuu popote walipo, lazima waje ukae meza moja nao. Sasa swali, when you get a chance to talk to the king, ukipata nafasi ya kuongea na mfalme, una nini cha kumwambia mfalme? Una nini cha kumwambia mfalme? Kwa sababu kupata nafasi jambo moja, hicho ulichokibeba kwa ajili ya kumwambia mfalme jambo jingine. By the time you speak, you can lose the king. By the time you speak, you can get the king. Sijui kama unanielewa. Nasema hivi, ukifungua kinywa chako ukianza kuongea, unaweza ukampata huyo mfalme ambaye Mungu amemleta katika maisha yako. Na kuna wengine ukifungua kinywa chako mfalme anakimbia mara moja, mara moja. What do you have to talk to the king? What do you have to talk to the king? Manake alikuwa anamsikiliza Daudi.
Akamsikiliza japokuwa ni mchunga kondoo, lakini he has got the language of the king. Ana lugha ya kifalme. Sauli akaona, no, this one must stay in the palace. Mstari wa pili unasema akumruhusu arudi nyumbani kwao kwa Yese, akamtwaa akaenda naye ikulu, kwa sababu lugha aliyokuwa anaongea ni lugha moja na mfalme. Are you prepared? Are you prepared to talk to the king? I'm afraid usije ukampoteza mfalme, kwa sababu Mungu kazi yake ni kumleta mfalme na kufungulia huo mlango. Lakini the way you talk to the king can keep the king, au inaweza kumfukuza mfalme. Nitakutolea mifano mizuri tu ya kibiblia. Katika kitabu cha Mithali inasema, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na uovu, bali azuiaye midomo yake hufanya akili. Manake by the time you open up your mouth, ukianza kuongea mtu anaiona chuki kama ipo ndani yako. Ukianza kuongea mtu anaona wivu kama upo ndani yako. Ukianza kuongea mtu anaona tamaa iliyopo ndani yako. Ukianza kuongea mtu anaona pride iliyopo ndani yako. Sasa muulize jirani yako, wewe ukifungua mdomo nini kitachotoka ndani yako? Neno la Mungu linasema kimtokacho mtu ndicho kimjazacho. Kuna wengine ukiongea neno moja ni pride. Kuna mtumishi mmoja mkubwa sana akaniambia, ujue kuna mtu fulani nitaka kumraise lakini nimeshindwa kumraise. Na akasema nilikuwa nimeanza kutengeneza naye connection, nampakiza kwenye gari, naenda naye, nampa lift mpaka anapoishia, namwacha, alafu mimi naenda nyumbani. Lakini tukiwa kwenye gari anaanza kumfundisha. Yaani mtu ambaye amemzidi zaidi ya hatua 10 kwenye neno, kwenye kila kitu cha kiroho, anaanza kumfundisha. Akasema huyu hapana, huyu ni machino, ngoja nimwache. Ukiwa na mfalme unatakiwa kuwa listener. You have to be the listener. Kama unaweza kupunguza maneno, punguza yawe machache. Mimi watoto wangu wote wa kiroho nawafahamu, wakianza kuongea naangalia kinachotoka. Na vipima, tunavipima, tunavipima. Kwa hiyo namjua. Na vipima anachoongea na kusikiliza. Kwa hiyo kutana na mfalme ataanza kupima kilichopo ndani yako. Kwamba unamwonaje mfalme? Unamwonaje mfalme? Ukiongea maneno unamwonaje mfalme? Unatakiwa kuwekeza sana kwenye maarifa. Ukikutana na mfalme uwe loaded kwenye maarifa, mpaka mfalme aogope kupoteza. Inatakiwa mfalme aogope kupoteza. Kuna mtu mmoja anasema, kuna dada mmoja alitaka kumuoa huko Dar es Salaam. Akaniambia, huyu dada bwana tukutane siku ya kwanza ya pili. Akaniambia mimi sipendi wanaume ambao wanapenda mandugu zao, yanajazana kama ndizi za Bukoba, sitaki mimi kabisa. Yule jamaa akaniambia, mtumishi, huyu mwanamke ni very selfish, ni very selfish, siwezi nikamuoa. Nikamuuliza kwa nini? Ameniambia mimi sipendi wanaume wanaojazana na ndugu zao kama ndizi Bukoba. Mimi nataka tukae wawili tu. Kumbe huyo mwanaume anapenda sana ndugu zake, na alikuwa tayari amesha qualify kuingia kwenye hatua ya ndoa. Ilibakia kidogo tu, akatoa neno moja akalilopoka, likatoka kurupu. Lilivyotoka likawa limepoteza mfalme. Ogopa sana watu ambao unaongea wanakusikiliza, wanakuangalia. Ogopa sana hao watu. Wanakusikiliza tu, unaongea wanakusikiliza tu. Ogopa sana hao watu. Neno la Mungu linasema Katika maneno mengi hapakosi kuwa na uovu. Kwa hiyo ukijitahidi punguza sana idadi ya maneno. Kumbuka tuko na Godfrey, tukiwa tuko na watumishi, aongei neno hata moja mpaka umuulize swali. Amekausha kimya kama hayupo. Anasema huyu bwana huyu kumbe hii kanuni anaijua huyu. Anatulia kimya mpaka umuulize, ehe, hapa unaonaje? Ndo anajibu. Sasa wewe umepata nafasi, wewe ndo unakuwa nani? Unaendesha discussion. Wafalme wanaanza kusikiliza tu. Wanakusikiliza tu, wanakusikiliza. Alafu mara nyingi hao watu waliofanikiwa wanakuwa very smart. Ukiongea kidogo wanakusoma kila kitu. Ukiongea kidogo wanakusoma kila kitu. Mimi naongea hivyo kwa sababu nili specialize pia kwenye kusoma psychology. Nimesoma psychology. Kwa hiyo mtu akiongea unachanganya psychology na prophetic. Vyote kwa pamoja. Unajua huyu anaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mithali, linasema mwenye kitango akisingizia ufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu usitiri mambo. Inatakiwa uwekeze kwa kusoma vitabu vya hekima. Inasema mwenye roho ya uaminifu usitiri mambo. Sasa ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inasema hivi, mtu mbea ufunua siri za watu, lakini mtu mwenye roho ya uaminifu anaficha siri za watu. Kwa hiyo ukutana na mfalme ili akitaka ajue utaficha siri zake au hautaficha, anaanza kusikiliza namna unavyoongelea watu wengine. Anajua oho, huyu nikimweka head of department ataenda kutoa siri zangu zote. Mfalme naye ana siri zake. Mfalme ana siri zake. Wewe hujaonaga kuna wale watu wanaongozana na rais popote anapokuwepo. Wale watu wana vifua vya kutunza siri. Usipotunza siri wanakutoa pale. Nimekupa mifano miwili ya hekima. Anasema ukitaka uangalie mtu mwenye roho ya uaminifu atajitahidi kufunika mambo ya wengine, lakini mtu mwenye kitango, lakini Biblia ya Kiingereza inasema the gossip person, mtu mbea atafunua siri za wengine. Kwa hiyo ukutana na mfalme anasema huyu nikiachana naye anaanza kufunua za kwangu. Mtu aliyewekeza katika wisdom. Ndio maana unatakiwa muda mwingi uwekeze in wisdom. Uwekeze kusoma neno la Mungu ili upate hekima. Kuna mfalme mmoja alikuwa na maarifa ya hali ya juu. Neno la Mungu linasema akikutana na mtu anajua hadi anachowaza. Akimwangalia anajua hadi anachowaza. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna yale maneno ya kusemea sirini yale. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 20 inasema hivi, usimlaani mfalme la hata katika chumba, wala usiwalaani wakwasi chumbani, maana kuna ndege ataichukua sauti na mwenye mabawa ataitoa habari. Kumbe kuna ndege kazi yake ni kupeleka taarifa. Mimi kuna mtu mmoja nikasema, sasa Mungu, kwa nini unanionyesha haya maono? Ghafla ikatokea picha yake, alafu anasema pastor hana akili huyu. Nikasema Mungu wangu nishikilie, nipe nguvu. Alafu nakutana naye anasema, hey, pastor, Bwana Yesu asifiwe. Shalom baba. Hey, Mungu niachie hiki kitu, niachie. Anasema wewe tulia, na kufundisha uvumilivu. Na mimi nikamwangalia afu nikasmile. Nikamwambia shalom. Kuna ndege yupo. Huyo ndege hata ukiongea sirini kwa yule kiongozi wako zinakuja taarifa kama zilivyo. Kuna wakati nilipokuwa naanza kwenye prophetic nilikuwa nasikia conversation. Alafu unaweza kupasivu hii ni sauti ya fulani na fulani wanaongea.
Nakuwa naisikia tu conversation inakuja. Watu kama wananiongelea nasikia conversation inakuja. Alafu Roho Mtakatifu anakuambia ukishasikia tulia. Sema do. Mungu nipe uvumilivu jamani. Nitulie kweli? Anambia tulia. Na mimi natulia. Kwa hiyo saizi hata nikipata nimeshajifunza jinsi ya kutulia. Natulia tunakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu anasema ananifundisha uvumilivu. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kukutana na mfalme, nini utaongea? Utachoongea kinaweza kapoteza mfalme, au utachoongea kinaweza kikamweka mfalme aendelee kuwa sehemu ya maisha yako permanent. Ndio maana jitahidi kuwa na maneno machache. Kuna mtu mmoja naye alikutana na mfalme. Mfalme akamnani, alikuwa anataka kumuoa. Akampeleka outing. Alipompeleka outing, akamwambia aagize. Ni kama amesema sema su. Unafahamu ile? Ni kama amesema sema su, vidali vitatu na chips mayai mbili. Yule mfalme akasema, "Ui. Huyu ndo atakuwa mama watoto kweli huyu." Vidali vitatu na chips mayai mbili. Alafu akasema nifungie na mguu wa mbuzi. Mguu wa mbuzi unaendelea kufungwa kwenye foil, anapiga zile chips mbili na vidali vitatu. Yule jamaa akasema, huyu bwana hapana bwana. Nikamwambia bwana mvumilie. Akasema hapana bwana, siwezi bwana. Mimi nambembeleza. Kwa sababu huyo mtu namuona namwombea mwenyewe, nambembeleza, namwambia bwana mvumilie, ipo hivyo atabadilika. Anasema hapana. Yaani ni kama nimesema sema su. Alikuwa anasubiria tu sema su. Aliposema tu waiter, yeye mwenyewe ndo kaita. Ila akaja mwingine akaagiza maji. Alipokutana na mfalme akasema mimi leo I can only take water. Nipe maji. Mfalme akasema oh, huyu ndiye. Akasema nipe maji ndogo ya Kilimanjaro. Tunajifunza hekima. Bwana Yesu asifiwe. I say, basi ngoja niishie hapo hapo. Nataka nitoe mfano mwingine. Ngoja niishie hapo hapo. Nataka nitoe mfano mwingine, ngoja niishie hapo hapo. Naomba nisomee tena huo mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi.
Neno la Mungu linasema baada ya Daudi kuzungumza, kumbuka nimekwambia namna unavyozungumza kuna kutengenezea mazingira ya kwenda kwenye dimension kubwa zaidi, au kuzungumza kunaweza kurudisha nyuma hatua tano zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema baada ya kuzungumza kuna kitu kikaanza kutokea katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linasema roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Manake katika Biblia ya Kiingereza inasema these two people they became one in a spirit. Wakawa kitu kimoja katika ulimwengu wa roho. Na kwa nini walikuwa kitu kimoja? Kwa sababu Jonathan ni mtoto wa kwanza wa mfalme ambaye anatakiwa kurithi kiti cha kifalme. Na Daudi amepakwa mafuta, anatakiwa kukaa katika kiti cha kifalme. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, spirit ya kifalme ya Jonathan ikavutana na spirit ya kifalme ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichopo ndani yako ndo kina uwezo wa kuvuta aina fulani ya watu. Kwa kitabu cha Mithali inasema mwenye hekima huvuta roho za watu. Manake mtu anayekuwa na roho ya hekima ndani yake kuna aina ya watu anawavuta. Kwa roho ya Jonathan, kwa sababu ni roho ya kifalme na roho Ya Daudi kwa sababu ni ya kifalme ikaanza kuvutana katika ulimwengu wa roho. Na walipojitazama wakaona wao ni kitu kimoja. Sasa swali la kujiuliza, kilichopo ndani yako kinavuta watu wa namna gani? Usije ukawa unalaumu mtu, kumbe kuna kitu kipo ndani yako, kuna roho ipo ndani yako ambayo inavuta aina fulani za watu. Na nguvu za giza wakitaka wamdestroy mtu, wanaweka roho mbaya ambayo itavuta aina za watu ambao ni wabaya. Bad people will come to you. Ukiona kuna aina ya watu ambao huipendi na kuja kwako, ni lazima uanze kujiuliza ndani yako kuna nini. Kwa sababu Daudi alikuwa na roho ya kifalme, ikaanza kuattract wafalme wengine. Ikamwattract Sauli, ikamwattract Jonathan ambaye ndo anatakiwa kurithi kiti cha kifalme. Wewe ukikaa sehemu, aina gani ya watu wanakuja kwenye maisha yako? What kind of people are coming to your life? Kuna mtu mmoja akaniambia, yani yeye watu wote wanaomfuata, yeye ni single. Yani ni waume za watu. Na lazima wawe walevi. Yani wote ameandika pale list wako 15. Anasema hamna hata mmoja ambaye hanywi. Na hamna hata mmoja ambaye hajaoa, wote wameoa. Na ilipotokea scenario ya kwanza, kuna mtu mmoja alizaa naye mtoto wa kwanza. Huyo mtu alikuwa ameficha familia yake sehemu nyingine. Ni mtu ana familia yake lakini akazaa naye akamwambia mimi nitakuoa. Kumbe ana familia. Akaja kugundua yule mtu akaachana. Akaja mtoto wa pili. Naye jamaa akaficha familia. Akazaa naye mtoto wa pili. Akaja kugundua baadaye wakaachana. Akaja akazaa mtoto wa tatu. Naye huyo ameficha familia sehemu. Wewe unaita sweetheart, my love, kumbe ana familia nyingine. Ana familia nyingine na wanamuita baba na ana watoto kule. Sasa maana yake huyu mtu in the realm of the spirit kuna roho ambayo ipo ndani yake, na hiyo roho inavuta aina fulani za watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu ambacho Mungu leo anaenda kukifanya. Ndani yako ataweka utambulisho wa kile ulichokibeba. Kama alivyofanya kwenye maisha ya Daudi, aliweka utambulisho wa kifalme. Kwa hiyo Daudi popote alipokuwepo, wafalme lazima waje. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake ana roho ya kifalme. Hiyo roho ambayo inavuta watu wabaya lazima leo iondoke. Lakini Mungu ataachia utambulisho juu yako. Itaanza kuvuta watu ambao wanatakiwa kuja katika maisha yako. Neno la Mungu linasema Malkia mama yake Belshaza akaenda ikulu baada ya mfalme kuona maono. Akamwambia kuna mtu mmoja katika ufalme, nikimwangalia yule mtu ana nuru ndani yake. Anamwongelea Daudi, anamwongelea Danieli. Anasema ana nuru ndani yake. Huyu mtu anaweza kufasiri maono yako. Manake katika ufalme mzima kuna identity ambayo anayo Danieli ambayo hakuna mtu mwingine anayo. Ndio maana ikulu akitaja mtu mmoja ambaye atafasiri maono, wanalitaja jina la Danieli, hawataji jina lingine. Anasema yule mtu ana nuru ndani yake. Yule mtu anatakiwa kuja ikulu kufasiri ya maono. Na wewe wakitafuta mtu mmoja, Mungu ataweka utambulisho ndani yako. Wakitafuta mtu mmoja kubarikiwa, Mungu ataweka utambulisho ndani yako. Wakitafuta mtu mmoja kumpa tenda, Mungu ataweka utambulisho ndani yako. Wakitafuta mtu mmoja kwenye interview, Mungu ataweka utambulisho ndani yako. Wakitafuta mtu mmoja, Mungu ataweka utambulisho kutofautishwa na wengine. Kuna watu unaona mnaenda kutofautishwa kwa level ya taifa. Kuna watu unaona mnaenda kutofautishwa kwa level ya nchi. Kuna watu mnaenda kutofautishwa kwa level ya familia. Kuna watu mnaenda kutofautishwa kwa level ya ukoo. Wakitafuta mtu mmoja kufanya naye biashara, it will be you in the mighty name of Jesus. Katika ule ufalme kuna waganga, kuna Wakaldayo, kuna wanajimu, lakini wanamchagua Daniel. Wanasema ana kitu cha tofauti. Kwa hiyo yule malkia alikuwa ajui anachokiongea, anaongea kwa habari ya identity. Bwana Yesu asifiwe.
Anaongea kwa habari ya identity. Identity kazi yake ni kukutofautisha unapokuwa katika kundi la watu wengi. Wakitafuta kupiki mtu mmoja, unakuwa na identity ya tofauti. Sijui kama unanielewa. Sasa nimekupa assignment. Roho iliyopo ndani yako inavuta watu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe sasa utakuwa unajua inavuta watu wa namna gani. Au mkikutana mnakaa mnaanza kuongea umbea. Badala ya kujadili tufungue kampuni, unasema let us gossip a little bit. Na mnakubaliana kabisa kwamba njoo tupige umbea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome kipengele kinachofuata. Kwa mstari.
Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe.
Sasa sikiliza. Nimeongelea kitu ambacho kinaitwa favor. Utambulisho wako unavyofunuliwa, kuna kitu Mungu anaweka ndani yako tunaita favor au kibali. Kibali kinafanya kupata nafasi ndani ya mioyo ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho unakihitaji hapa duniani kipo mikononi mwa watu. Lakini you need to get favor. Unahitaji kupata kibali ndani ya mioyo ya watu. Kwa neno la Mungu linasema Jonathan akampenda Daudi kama roho yake mwenyewe. Akajikuta tu anampenda Daudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna favor ambayo ilikuwa ndani ya Daudi. Favor ndo kitu pekee ambacho kinaweza kuhamisha mioyo ya wanaokuchukia. Ukashangaa ghafla wanakupenda. Na hiki ndo kitu ambacho Mungu atafanya this season. Kwamba yoyote anayekuchukia atashangaa kuna upendo wa Mungu umeingia ndani yake. Ghafla anajikuta anatakiwa afanye jambo juu ya maisha yako. Ninasema hivi, adui zako wanaenda kupenda. Watesi wako wanaenda kupenda. Unashangaa alikuwa anakuchukia lakini anarecommend jina lako bila kutaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna upendo utawekwa ndani ya moyo wake. Watesi wako wataenda kugeuzwa mioyo yao. Utashangaa ghafla wanakupenda bila kutaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndo Mungu anachoenda kukifanya. Kuna kibali cha ajabu kitakuja juu yako asubuhi ya leo. Unashangaa kuna watu walikuwa hawakusalimii, ghafla wanakuja kusalimia kwa bashasha. Unajua tayari kuna jambo Mungu ameshaanza kufanya kwenye mioyo yao. Kuna watu wana majibu yako wamekaa kimya kwa muda mrefu, lakini naona Mungu anaenda kugeuza mioyo yao, anaweka upendo wa kukupenda wewe ndani ya mioyo yao. Na huo upendo utapiga kelele usiku na mchana, hautanyamaza mpaka watende jambo juu ya maisha yako. This season sio season ya kufight na watesi. Ni season ambayo Mungu anaenda kuweka silaha kwenye mioyo yao. Anaenda kubadilisha mioyo yao. Wale waliokuwa wanasema you are nobody, unashangaa ghafla wanakuja kwako. Wale waliokuwa wanasema wewe ni zero, unashangaa ghafla wanakutafuta. Wale waliosema hufai, wale waliokudharau, utashangaa ghafla watakuona unafaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaenda kubadilisha ile mioyo yao. Anaweka moyo wa kukupenda wewe. Kuna watu unaona wanaenda kunyanyuliwa kupitia adui zao. Kuna watu unaona wanaenda kunyanyuliwa kupitia watesi wao. Badala ya watesi wako kupigana na wewe, unashangaa ghafla wamekuwa upande wako. Unashangaa ghafla wamekuwa upande wako. Unashangaa ghafla wamekuwa upande wako. Unashangaa kuna watesi wengine wanakuletea taarifa kabla mabaya hayajatokea. Unashangaa tu anasema nimeamua nikwambie hili kabla halijatokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaweka upendo ndani ya mioyo yao. Kuna ndio maana tulivyokuwa tunaimba kwamba Mungu atujaze pendo lake, tulikuwa tunaimba prophetically ya kwamba kuna watu adui zao mioyo yao itageuzwa. Utashangaa ghafla wanakupenda. Mungu awezaye kugeuza mioyo ya wanadamu, ile mioyo ambayo ni jiwe ataifanya kuwa mioyo ya nyama, atageuza mioyo yao. Kuna watu mko kwenye ofisi hamjawahi panda cheo muda mrefu kwa sababu ya chuki waliokutengenezea, lakini naona wakigeuzwa mioyo yao, upendo ukiingia ndani yao. Kuna watu wanatakiwa wakupe kazi, lakini kwa sababu ya chuki na wivu iliyojengeka ndani yao wanashindwa kukupa kazi, lakini nasikia tu upako wa kubadilisha mioyo yao, upako wa kubadilisha mioyo yao. Wale wasiokutaka utashangaa wamekupenda, wale wasiokutaka utashangaa wamepropose jina lako. Kuna wengine watasema no, tunataka tufanye biashara na wewe. Hautajua ni kwa nini. Ni kwa sababu upendo wa Kristo umebadilisha.
Badilisha mioyo yao. Wengine watakwambia tupeleke unapoabudu. Kwa sababu gani? Upendo wa Kristo utafanya watesi wako waokoke. Upendo wa Kristo utafanya watesi wako waokoke. In the mighty name of Jesus. Saizi kuna silent weapon ambayo Mungu anaenda kuiachilia ndani ya mioyo ya adui zako. Kuna wengine hawajawahi kupigia simu, utaona after today. You will see after today. Kwa sababu hivi ninavyozungumza tayari kuna kitu cha upendo kinatengenezeka kwa adui zako. Kinatengenezeka kwa wengine ambao wamebeba majibu yako. Unashangaa ghafla jina lako linapiga kelele ndani yao. Linapiga kelele ndani yao. Wakilala jina lako linapiga kelele. Wakiamka jina lako linapiga kelele. Wakienda kazini jina lako linapiga kelele. Wakienda kwenye biashara jina lako linapiga kelele. Wanasema no, I must do something for this person. Ujue sio rahisi Jonathan ambaye ndo mfalme ajaye kumpenda Daudi kama roho yake mwenyewe. Manake yale mafuta ya pembe ya Samueli yalikuwa ni mafuta ambayo hayaishii kwa Daudi, yanaenda hadi kwa watu wanaotakiwa kumvusha Daudi. Na leo tutapoomba, haya mafuta hataishia kwako, yataenda kwa yoyote aliyebeba majibu yako. Kama yuko Amerika, haya mafuta ataenda. Kama yuko Canada, haya mafuta ataenda. Kama yuko Tanzania, haya mafuta ataenda. Kama yuko Afrika, haya mafuta ataenda. Ninaona majibu ya watu yaliyozuiliwa kupitia utambulisho leo hii yanaenda kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Umeshaipewa bahasha mpaka unashangaa. Wanakupa proposal ya mshahara mara 5 zaidi. Wanakwambia utakubali au? Alafu nao unaongeza, unawaambia nipeni mara 7. Hey, sio unajilipua, unaingia ingia tu na wewe. Ukishaona hiyo favor imelipuka na unajiongeza. Unasema huo hautoshi, ongezeni mara 7. Unashangaa wameweka mzigo, wameweka shekeli. I prophesy to someone this morning ya kwamba malango yako yako wazi kuanzia sasa. Malango yako yako wazi kuanzia sasa. Utasafiri kwenda mataifa mbalimbali. Mungu ataenda kutumia watu wa namna yoyote kwa ajili ya maisha yako. Mungu ataenda kutumia watu mbalimbali kwa ajili ya maisha yako. Hata wale usiotarajia, Mungu ataenda kuwatumia. Kwa sababu nimeona upako ukisambaa. Nimeona upako ukisambaa. Nimeona upako ukisambaa. Ukienda kwa kila aliyebeba majibu yako katika jina la Yesu Kristo. Sasa usije ukashangaa kuna wachawi wanakuja wanakuambia bwana ujue nilikuloga. Na wewe sio mkali sana, mwambie Mungu akurehemu. Sema ndio wewe unakuja ngumi sasa. Unaambia tu Mungu akurehemu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee hapo kipengele kinachofuata.
Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake.
Sikiliza. Nimesema David alipokuwa anaongea, alikuwa anaongea lugha ya kifalme. Hakuongea lugha ya kawaida. Na mfalme alipomwangalia akaona huyu mtu kwa utambulisho alionao kuna nafasi ambayo anastahili. Na nafasi ambayo anastahili kukaa, anatakiwa kuingia ikulu. Sasa this time utambulisho uliopo ndani yako hautaishia kukuletea watu, ila utakupa nafasi ya heshima. Utakupa nafasi ya heshima. Neno la Mungu linasema Sauli akumwacha Daudi aende nyumbani kwao, akamtwaa. Na wewe kuna watu walikuwa wanakuja wanaondoka, lakini neno la Mungu linasema kuanzia sasa hao watu hawatakuacha. Lazima wakamilishe mission ambayo Mungu amewatuma kufanya katika maisha yako. Ninaona kuna watu mnaenda kushikwa mikono na wafalme. Ninaona kuna watu mnaenda kuingia ikulu. Ninaona kuna watu mnaenda kupelekwa ikulu. Kuna watu mnaenda kupelekwa palace. Kuna watu walikuwa wanakuja wanaondoka, lakini saa hizi kuna upako wa kuwakipa watu waendelee kukaa, hawataondoka. Wakikupoteza wataona wamepoteza lulu, wakikupoteza wataona wamepoteza dhahabu. Hawatakubali wakupoteze, watakushika mkono mpaka Yako ifike mwisho. Watakushika mkono mpaka safari yako ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, Sauli anasema, this boy can no longer be a shepherd. This boy is supposed to be a king. Hatakiwi tena kuwa mchungaji wa kondoo. Anatakiwa status yake ibadilike. Anatakiwa kuingia ikulu kama mfalme. Hatakiwi tena kuchunga kondoo. Kuna watu hivi sasa ninavyozungumza, maisha yenu mnachunga kondoo, lakini utambulisho utakapofunuliwa, utambulisho utakapofunuliwa, utambulisho utakapofunuliwa, nina declare status yako inaenda kubadilika, status yako inaenda kubadilika, status yako inaenda kubadilika, status yako inaenda kubadilika. Mimi sijui ni nini ambacho kinakusumbua, sijui kama ni madeni, sijui kama ni madeni, sijui ni jambo gani, sijui ni umaskini, sijui ni nini ambacho kinakusumbua, lakini na declare asubuhi ya leo, ninaona hadhi yako inaenda kubadilika, status yako inaenda kubadilika. You can no longer be the same. Hauwezi tena kuwa mchungaji wa kondoo. Unatakiwa kuingia ikulu, unatakiwa kuingia ikulu, unatakiwa kuingia ikulu. Walikuwa wamefunika utambulisho wako, lakini Mungu ana intervene, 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 ana intervene utambulisho. Ninaona wafalme waliokuwa wamefunikwa, ninaona wafanyabiashara waliokuwa wamefunikwa, lakini nasikia leo utambulisho unafunuliwa, utambulisho unafunuliwa. Naona manabii waliokuwa wamefunikwa, lakini utambulisho unafunuliwa. Naona maaposto waliokuwa wamefunikwa, lakini utambulisho leo unafunuliwa. Naona wale wachungaji waliokuwa wamefunikwa, naona wake za watu waliokuwa wamefunikwa, naona waume za watu waliokuwa wamefunikwa, lakini nasikia leo utambulisho wako unarejea katika jina la Yesu. Let me tell you something. You are not a loser. You are not a loser. Haujakutana na hii revelation. You are not a loser. Haujakutana na hii revelation. Kuna kitu kipo ndani yako kinatakiwa kutoka, na hiyo siku ni leo, na hiyo siku ni leo. Lazima kitoke, lazima kitoke. Haijalishi ni nani ambaye amefunika, hata kama ni wachawi, kwa jina la Yesu leo wanasurrender. Hata kama ni waganga, kwa jina la Yesu leo wanasurrender. Hata kama ni mizimu, kwa jina la Yesu leo wanasurrender. Utambulisho wako lazima uachiliwe. Wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana. Wamekuhubiria kwamba wewe ni zero, wamekuhubiria kwamba you are nobody, lakini leo utambulisho wako utajulikana katika hii dunia, katika nchi ya Tanzania. Ninasema hivi, katika ofisi unayofanya kazi, utambulisho wako lazima ujulikane. Katika hiyo biashara, utambulisho wako lazima ujulikane. Leo ndo leo, asemaye kesho ni mwongo. Ninasema hivi, kuna kifunuo cha kufunua utambulisho wako. Roho Mtakatifu atapita kufunua utambulisho wako popote walipoweka. Daudi alikuwa amedharaulika, Daudi alipitia fedhea, alionekana tu ni mchunga kondoo, lakini kumbe ni mfalme. Ndicho alichokibeba ndani yake, ndicho alichokibeba ndani yake. Mungu akamtuma Samueli aende kufunua utambulisho, na mimi nimetumwa kwa ajili yako siku ya leo. Ulichokibeba lazima kijulikane duniani, lazima kijulikane kwenye nchi, lazima kijulikane kwenye familia, lazima kijulikane kwenye ukoo. Kuanzia sasa hautafichika. Wewe ni mji uliojengwa juu ya mlima, wewe ni mji uliojengwa juu ya mlima. Na kutabiria, wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni nuru ya ulimwengu. You are the light of the world, you are the light of the world. Wewe ni chumvi ya ulimwengu. You can no longer be hidden, you can no longer be hidden.
You can no longer be hidden. Hauwezi kuendelea kufichwa namna hiyo. No, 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 no. No. I can even feel the anger of Holy Spirit. Hawawezi kuendelea kuficha. Lazima ulichokibeba kijulikane. Naongea na Daudi mmoja ambaye amekuwa akichunga kondoo kwa miaka mingi. Lakini nimesema hivi, your time is come. Your time is now. They must know what you are carrying. Lazima wajue ulichokibeba. Lazima wathamini ulichokibeba. Na wakati uliokubalika ni sasa. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe.
Naomba nisomee unaofuata.
Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa, akampa Daudi, na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake.
Listen. David has been anointed to be a king, but there is something that is missing. Kuna kitu ambacho kinakosekana katika maisha ya Daudi. Japokuwa kwa pakwa mafuta, anahitaji kuvalishwa vazi la kifalme. Maana yake katika ulimwengu wa roho, Mungu akitaka kumtambulisha mtu, there is a special garment. Kuna vazi maalum ambalo huwa anamvisha watu. Kuna vazi maalum ambalo anavisha watu. Na hilo vazi akikuvisha linaendana na kile ulichokibeba. Na nguvu za giza wanajua kanuni ya vazi. Ndio maana kuna watu ulichokibeba kimefunikwa kupitia vazi la kimila, kimefunikwa kupitia vazi la ukoo. Walijua toka ukiwa mdogo huyu wakasema huyu tunatakiwa kumvisha vazi ambalo litafunika utambulisho wake. Daudi anaenda anakutana na Jonathan. Jonathan anafahamu kanuni katika ulimwengu wa roho kwamba huyu mtu hawezi akawa mfalme mpaka avishwe vazi la kifalme. Jonathan tunayemwongelea is the firstborn of the king. Ni mfalme, ni mtoto wa kwanza wa mfalme ambaye anatakiwa kurithi kiti cha mfalme cha baba yake. Lakini anasema no, this chair inabidi Daudi akae. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu ambao Mungu katika safari yako anawainua, wako tayari kutengeneza wafalme. Hawajalishi utakuwa mkubwa kiasi gani, wenyewe wako tayari kukuinua kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sio kama unanielewa? Na hiki ndo kitu ambacho ndani ya familia kinapigwa sana. Kuna watu, mtu akiwa na kitu cha kunyanyua wengine kinapigwa, anazuiwa, vitu vyake haviendi. Kwa hiyo utambulisho unaendana sana na watu walioitwa kwa ajili ya kunyanyua wengine. Kwa hiyo kuna wengine vita unaopitia ni kwa sababu wanajua utambulisho wako sio kwa ajili yako peke yako, ni kwa ajili ya ukoo, ni kwa ajili ya familia. Wanajua ukiwa na huo utambulisho. Hivi umewahi jiuliza Daudi alivyoingia ikulu, ndugu zake ilikuwaje? Si lazima walikuwa na maisha. Au hujawahi jiuliza Yusufu alivyokaa katika kiti alichopewa na Farao, ndugu zake wote maisha yao yakabadilika. Maana yake Yusufu na Daudi walikuwa wamebeba utambulisho wa familia, utambulisho wa nchi, utambulisho wa ukoo, sio wa kwao peke yao. Ndio maana kuna wengine mnapitia vita kali kwenye uchumi kwa sababu wanajua ulichokibeba ni kwa ajili ya ukoo, ulichokibeba ni kwa ajili ya familia. Wanajua ukivuka wewe familia nzima imevuka. Sasa nakufundisha kanuni katika ulimwengu wa roho. Utambulisho wowote unakuja na vazi. Mungu akikuita kuwa mfanyabiashara, there is a special garment ambayo anakuvisha ya mfanyabiashara. Watu wakianza kukuangalia wenyewe hawajui kwa nini wanakufuata, wenyewe hawajui kwa nini wanakupenda, wanakuja kufanya biashara na wewe. Lakini katika ulimwengu wa roho, mtu anayejua kuangalia analiona vazi la biashara. Ni hatari sana ukawa mtumishi afu hujavishwa vazi la utumishi. Utalaumu sana watu, kumbe vazi halipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akitaka kumpa hatua mtu, Anahakikisha huyo mtu anamvisha vazi kulingana na kile alichomuitia kufanya katika hii dunia. Ndio maana kuna wengi destiny zenu zimeharibika kwa sababu ya utambulisho, identity. Lilikuja vazi lingine ambalo kazi yake ni kufunika kile ulichokibeba. Kuna mtu mmoja Ijumaa nilipa prophecy, nikamwambia ninaona ulifunikwa kanga. Ulipofunikwa kanga, maisha yako yote yakaharibika. Akashangaa, akasema kweli mtumishi wa Mungu, nilifunikwa kanga. Alipofunikwa kanga, akawa popote anapokuwepo anakataliwa. Popote anapokuwepo anakataliwa, vitu vyake havifiki mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile kanga lilikuwa ni vazi la nguvu za giza, kazi yake ni kufunika kile alichokibeba. Ndio maana ukiangalia watu wote wakuu katika Biblia, Daniel alivishwa vazi la zambarau na mkufu wa dhahabu kabla hajakalia kile kiti. Mfalme akasema nataka nikufanye uwe mtu wa tatu katika ufalme. Lakini kabla hajamweka katika kile kiti, akamvisha vazi la zambarau na mkufu wa dhahabu. Maana yake yoyote akimtazama Daniel anajua huyu ni kiongozi wa nchi. Hahitaji kuuliza. Akimwangalia Daniel anajua huyu ni kiongozi wa nchi. Yusufu kabla hajakaa kwenye kile kiti, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo sura 41 inasema Farao akatoa pete yake akampa Yusufu, akamvisha mavazi ya kitani nzuri na mkufu wa dhahabu. Maana yake hao watu, Farao alikuwa anajua kanuni katika ulimwengu wa roho kwamba mtu yoyote hawezi kukaa kwenye nafasi yoyote, lazima awe na vazi. Kwa nini watu wengi saizi mnapoteza? Kwa sababu hauna vazi la hicho unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. You need the garment. Unahitaji vazi ili watu waanze kukuona. Unahitaji vazi. Na leo kuna watu toka mlipokuwa wadogo kwenu walikuwa wanajua kabisa umebeba favor, una kibali ambacho unatakiwa utembee nacho. Na walivyojua wazee wa mila wakaja wakafunika kile kibali chako. Na hicho kibali kingekuwa kimeachiliwa leo usingekuwepo hapo ulipo. Kwa sababu unatakiwa utembee na favor. Hii dunia inahitaji favor. Yesu mwenyewe anasema Yesu akaendelea katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Alikuwa na favor mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Na wewe unahitaji favor. Unahitaji hiyo garment. Unahitaji hilo vazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza neno la Mungu linavyosema. Huyu Jonathan alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Jonathan ni watu ambao wako tayari kutengeneza wafalme kwa ajili ya manufaa ya Israeli. They are very few. Hawa ni watu wachache sana. Ni watu ambao wanapenda kunyanyua wengine. Na hii ndo kanuni katika ulimwengu wa roho. Ukitaka Mungu akupe hatua kubwa zaidi, jifunze kunyanyua wengine kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kunyanyua wengine kwa upendo. Ndio maana kuna wengine hicho ulichonacho leo ni kwa sababu ya familia yako, lakini haujui. Mungu amekupa huo utambulisho kwa ajili ya kusaidia familia yako, lakini wewe hujui. Unajua it's just for you. Unajua ni kwa ajili yako. Kumbe Mungu anapokutazama anataka familia yako inyanyuke kwenye sehemu fulani. Na hapa ndo watu wanapopigwa. Watu wenye kitu cha kunyanyua watu wengine wanatengenezewa mazingira kuhakikisha hawanyanyui watu wengine. Na wasiponyanyua watu wengine, kuna kitu naita spirit of stagnation. Wanadumaa, hawakui. Na familia nyingi wamepiga sana hiki kitu cha kunyanyuana. Unaweza kushangaa kuna mtu mmoja akanyanyuka lakini hasaidii wengine wote. Tena na kashfa juu. Ulikuwepo unavyotafuta. Haujui kwa nini Mungu amekupa. Na kuna familia nyingi na koo nyingi zingekuwa mbali sana kama hiki kitu kingekuwa kinakuwepo ndani ya familia na ukoo cha kunyanyuana. Kuna kabila moja wanacho hicho kitu. Yaani kukiwa kuna sherehe, Wanasapotiana balaa. Kukiwa kuna msiba wanasapotiana balaa. Hawa watu wana hiki kitu cha kunyanyuana. Kuna mtu mmoja alikuwa amefanikiwa sana, lakini ndugu zake wote hawana ajira, lakini yeye alikuwa yuko kwenye level ya kurecommend tu majina. Yuko tayari arecommend majina wengine, lakini sio ya mdogo wake au ndugu yake. Yuko tayari, na ni watu wana qualification vizuri kabisa, lakini arecommend majina. Ndugu zake wote maisha yao yako vibaya, lakini yeye maisha yake yako vizuri. Unaambiwa mpaka ana staff hajawahi recommend jina la ndugu yake yote. Ila ndugu zake wanasikia tu ushuhuda kwa watu wengine. Mimi amenisaidia bwana. Mimi amenisaidia, tena watu wa majirani. Maana yake kinachotafutwa kinapigwa kitu cha kunyanyua wengine kwenye familia. Na hiki ndo kitu ambacho adui amepiga familia nyingi. Watu hawapendani, watu hawapendani kusaidiana na kunyanyuana. We imagine huyu mtu anaitwa Jonathan anatakiwa kukaa yeye kuwa mfalme, lakini anamvisha Daudi vazi. Akae Daudi kwa ajili ya manufaa ya nchi. Jonathan yupo tayari ku step down kwa ajili ya Daudi. Hawa ni watu ambao wanajua namna ya kutengeneza wafalme. Na wewe una assignment, mpaka leo umetengeneza wafalme wangapi? Kama hujatengeneza hata mmoja, una assignment ambayo Mungu amekupa. Inatakiwa ukue kuna watu ambao umewatengeneza unajivunia. Huyu alikuwa yuko chini kwenye uchumi, lakini nimemnyanyua, amefika sehemu fulani, anasaidia na wengine. Huyu alikuwa yuko sehemu fulani kiroho, nimemnyanyua, saizi anasaidia na wengine. Wewe wako wapi uliowasaidia? Where are they? Wako wapi? Kama wapo, Mungu akubariki sana, uendelee na hicho kitu. Na hiki kitu kinatokea sana hadi kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu hawataki kuwaombea watumishi wengine ili wanyanyuke. Wanataka kuwa wao tu. Wanataka kuwa wao. Ila mimi namshukuru sana babangu wa kiroho, hana hicho kitu. Anapenda kunyanyua, ku raise generation ya watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo una assignment. Popote unapokuwepo, ukiona kuna mtu unaweza kumsaidia kumnyanyua, mnyanyue. Na ninapozungumzia kumnyanyua sio kwa fedha tu. Inaweza kawa kwa network, inaweza kawa kwa connection, inaweza kawa kumtengenezea mfumo naye anyanyuke. Yamkini kuna njia ambayo tayari wewe unaifahamu, ulishavuka, mpe na mwenzako apite hiyo njia afanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kama Mungu hajakubariki. Lakini ukisema mimi ndo mimi, sisaidii hata mmoja, wewe itafika kipindi na wewe utakwama. Itafika kipindi utakwama. Na kuna wengine mbaya zaidi, Mungu anachukua alivyokupa. Kwa sababu hakukupa kwa ajili yako peke yako, alikupa kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee tena huo mstari.
Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa, akampa Daudi, na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake.
Kwa hiyo tunapozungumzia identity, utambulisho wowote unaendana na nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Utambulisho wowote unaendana na position. Ukiwa una utambulisho, kuna aina ya position ambayo utakuwa umeketi. Mtu mwenye utambulisho hakai position ya kawaida. Nitakuonesha mfano. Mtu mwenye utambulisho hakai position ya kawaida. Kuna position ya heshima ambayo Mungu anamweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akimweka huyu mtu, anamweka kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nisomee kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 15.
Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, wala watu Hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Neno la Mungu linasema, kumbuka hii taa inayozungumzwa sio taa ya kawaida. Haya ni neno ya Yesu alikuwa anazungumza na disciples, wanafunzi wake. Anawaambia nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Baadaye akawaambia ninyi ni nuru ya ulimwengu. Baadaye tena anawaambia nyinyi ni mji uliojengwa juu ya mlima. Lakini pia anawafananisha na taa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea taa, hatuongelei taa ya kawaida, tunaongelea mtu. Anatumia metaphor, anatumia lugha ya kimfano, anatumia parable, anatumia mfano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea taa tunaongelea mtu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome tena taratibu.
Neno la Mungu linasema, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi.
Anasema hivi, taa yoyote inapowashwa lazima iwekwe kwenye eneo maalum, haiwekwi chini ya pishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumza kwa taa, mtu yoyote ambaye ana utambulisho, kuna kitu ambacho kinakuwa ndani yake tunaita nuru. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote mwenye utambulisho anakuwa kuna kitu anacho tunaita nuru. Huyu mtu popote anapokuwepo anaonekana. Kwa mfano, katikati ya giza ukiweka taa moja, si lazima utaiona ile taa. Sasa ndivyo ilivyo mtu mwenye utambulisho. Mtu mwenye utambulisho ni mtu ambaye hawezi akafichika. Popote anapokuwepo lazima aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona uko sehemu hauonekani, hiyo ni ishara nyepesi sana kujua kwamba utambulisho wako umefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi. Maana yake pishi katika Biblia ya Kiingereza wametumia basket. Ni kama kifuniko ambacho kinafunika taa. Ile taa ikifunikwa, hata wewe ukipita huwezi kuiona ile taa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuiona ile taa kwa sababu gani? Taa imefunikwa. Na ndicho ambacho kinatokea katika ulimwengu wa roho. Kuna watu ni taa ambayo inatakiwa kuangaza, lakini ile taa imefunikwa. Wanapofunika, wanafunika utambulisho, wanafunika kibali, wanafunika kile ulichobeba. Watu watakuwa wanapita hawataiona taa. Kwa sababu gani? Kwa sababu taa imefunikwa. Na Yesu anasema hii taa inatakiwa kukaa juu ya kiango. Zamani nyumba za Wayahudi walipokuwa wanajenga, kulikuwa kuna sehemu moja kuna kinara. Katika Biblia habari njema wametumia kinara. Kwenye kinara wanaweka taa. Mtu yoyote atayeingia kwenye ile nyumba anaona mwanga unaangaza nyumba nzima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiingia tu taa iko kwenye kinara. Kwa kifupi, neno la Mungu linasema hivi, mtu yoyote ambaye ana utambulisho, kuna sehemu anayotakiwa kukaa ambayo inaitwa kinara. Hatakiwi kukaa chini ya pishi, anatakiwa kukaa kwenye kinara. Na akikaa kwenye kinara, mtu yoyote ambaye anaingia kwenye hiyo nyumba, kitu cha kwanza atachoanza kukiona, ataona taa. Na watu wote waliopo kwenye ile nyumba watashangaa ghafla, wote wanaona mwanga uliopo ndani katika ile nyumba. Kwa hiyo kuna watu hivi saizi ninavyozungumza, utambulisho uliobeba ni utambulisho wa kutambulisha nyumba unayotokea. Ni utambulisho wa kutambulisha nyumba unayotokea. Mara nyingi kwenye familia kuna mtu mmoja ambaye Mungu anamchagua kwa ajili ya kutambulisha ukoo. Kuna mtu mmoja ambaye Mungu anamchagua kwa ajili ya kutambulisha familia. Na huyu mtu ni lazima akae kwenye kinara. Akikaa kwenye kinara, wengine waliopo ndani ya ile nyumba wanakuwa ni rahisi kupiga hatua kwa sababu yeye ametangulia, amekaa kwenye kinara. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu za giza wanajua huyu akikaa kwenye kinara, hii nyumba yote itapata mwanga. Kwa hiyo wanachokifanya, wanaweka chini ya pishi. Na wakiweka ile taa chini ya pishi, maana yake hawajamweka mtu mmoja, wameweka nyumba nzima kwenye giza.
Wameweka ukoo mzima kwenye giza. Wameweka familia nzima kwenye giza. Wameweka ndoa nzima kwenye giza. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu ni kinara, ni taa lakini ni kinara. Anatakiwa kuangaza kwenye nyumba nzima. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo kuna wengine utambulisho ulionao ni kwa ajili ya nyumba unaotokea. Mungu huwa anapiki watu ambao watatumika kuwa utambulisho. Wewe hujaiona kuna watu ukimwangalia tu anafahamika amefanikiwa, unasema huyu anatokea ukoo fulani. Yaani anatambulisha jina lake la ukoo, ukoo unakuwa unafahamika kupitia huyo mtu. Hujaiona hicho kitu? Au kuna mtu mwingine akikaa kwenye nchi, nchi inafahamika kupitia huyo mtu. Ukienda Marekani leo hii, ukiuliza mtu ambaye ni taa kwenye ndondi, anafahamika, uhitaji kuuliza. Ni nani? Mike Tyson. Ukienda kwenye basket, mtu ambaye ni taa anafahamika. Marekani ni kubwa lakini anafahamika ni nani? Michael Jordan. Ukienda kwenye mziki wa pop, mtu ambaye anafahamika kama ni taa ni mmoja. Nani? Kwa hiyo hao watu wanakuwa ni public figure ambao Mungu anawaweka kwa ajili ya kutambulisha nchi, kwa ajili ya kutambulisha ukoo, kwa ajili ya kutambulisha familia. Japokuwa kuna wengine wanachepuka wanaanza kumtumikia shetani, lakini huo sio mpango wa Mungu. Mtu yoyote ambaye unamwona ame pop up akawa anafahamika sana, ana favor, kuna kitu Mungu aliweka ndani yake, lakini yeye anakitumia vice versa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakitumia vice versa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya siku ya leo. Kuna watu ambao they are very potential, lakini katika ulimwengu wa roho ni kama kuna kitu kimekufunika. Ulitakiwa uwe mbali sana, ulitakiwa umefanikiwa sana, lakini katika ulimwengu wa roho ni kama kuna pishi limekufunika. Na kwa nini wamekufunika? Kwa sababu wanajua wewe ni taa ya familia, wanajua wewe ni taa ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua wewe ukifunuliwa ukoo mzima umefunuliwa. Wanajua ukifunuliwa familia nzima imefunuliwa. Wanajua ukifunuliwa nchi nzima imefunuliwa. Wanajua ukifunuliwa kuna nchi ambayo ipo nyuma yako imefunuliwa. Ndio maana wanashughulika na utambulisho. Ndio maana itabidi uwe vizuri sana kuweza kupokea, kwa sababu kitu cha utambulisho ni kitu ambacho very sensitive. Kisipofunuliwa kitu cha utambulisho, kuna sehemu ya maisha yako huwezi kuvuka. Kuna sehemu ya maisha yako huwezi kuvuka. Kuna sehemu ya maisha yako huwezi kuvuka. Na leo nimekuja nimtabirie mtu mmoja Jumapili ya leo. Haijalishi wamekufunika kwa muda gani. Haijalishi wamekufunika kwa muda gani. Haijalishi wamekufunika na nini. Haijalishi ni uchawi uliokufunika, haijalishi ni uganga uliokufunika, haijalishi ni mizimu iliyokufunika, lakini Roho wa Mungu ananiambia siku ya leo ni siku ya kufunuliwa, ile siku ambayo ilisubiriwa miaka mingi. Ninasikia tu nitamke ni leo, ile siku iliyosubiriwa miaka mingi. Kuna kitu umekibeba miaka mingi, kuna kitu kinapiga kelele ndani yako, kuna utambulisho unapiga kelele ndani yako, lakini ulikuwa umefunikwa. Ndio maana watu wanakudharau, ndio maana unapitia fedhea. Watu hawajui wewe ni nani, hawajui kama ndo mfalme ajaye, hawajui kama ndo mfanyabiashara tajiri ajaye, kwa sababu ulikuwa umefunikwa. Lakini leo nakutabiria, leo na declare kwa jina la Yesu, chochote kilichokufunika lazima kifunuliwe, lazima kifunuliwe, lazima kifunuliwe. Na hivi ninavyozungumza, Roho Mtakatifu tayari yupo kazini. Nasikia kuna watu wana vibali vya ajabu, kuna watu wana vibali vya ajabu kama Esther, lakini vilikuwa vimefunikwa. Kuna watu wana favor ya ajabu, lakini walikuwa wamefunikwa. Nasikia tu Danieli, nasikia Esther, wamebeba vibali vya ajabu, lakini walikuwa wamefunikwa. Ninamwona nabii mmoja mwanamke, namwona nabii mmoja mwanamke aliyefunikwa toka akiwa mdogo, alikuwa amefunikwa, lakini leo nimekuja kwa neno la Bwana, lazima wafunue, Lazima afunue. Nasikia tu wale wazaliwa wa kwanza waliobeba kitu cha familia, wale wazaliwa waliobeba kitu cha familia, leo lazima ufunuliwe. Leo lazima utambulisho wako ujulikane, lazima utambulisho wako ujulikane. Ninaona kuna uchawi unaenda kuachia, ninaona kuna uchawi unaenda kuachia, ninaona kuna uchawi unaenda kuachia, ninaona kuna uchawi unaenda kuachia. Nasikia tu leo kuna operation ya kuachia utambulisho, kuna operation ya kuachia utambulisho. Ninaona kitu cha biashara ndani ya mtu mmoja, ninaona kitu cha biashara kilichokuwa kimefunikwa, ninaona kitu cha biashara kilichokuwa kimefunikwa, lakini leo kwa jina la Bwana lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie. Haujijui ni nani, lakini nimekuja kwa neno la Bwana, ninakwambia wewe ndio mfalme ajaye, wewe ndio mfalme ajaye, wewe ndio mfalme ajaye, wewe ndio yule mfalme ambaye alitabiriwa, wewe ndio yule Daudi anayetakiwa kuketi kwenye kiti. Ninaona unanyanyuliwa, ninaona kuna watu wananyanyuliwa kwa ajili yako. Ninamwona Jonathan akinyanyuliwa kwa ajili yako, yupo tayari kuvua vazi na kukuvisha wewe. Ninaona mavazi yaliyofunika watu, yale mavazi ya giza yaliyofunika watu, lakini leo kwa damu ya rehema yanaachia, yanaondoka, yanaondoka, yanaondoka. Nasikia kwenu ukiwa umebeba utumishi hauruhusiwi kusogea, kwenu ukiwa umebeba utumishi hauruhusiwi kusogea, lakini leo nimekuja nikutabirie, ninaona kibali cha ajabu ndani yako, naona kibali cha ajabu ndani yako, naona utambulisho wa ajabu ndani yako. Ninaiona promotion ambayo iko pending inatakiwa kuja kwako. Ninaziona biashara ambazo ziko pending zinatakiwa kuja kwako. Ninaziona kazi ambazo ziko pending zinatakiwa kuja kwako. Lakini leo nimekuja kwa neno la Bwana, lazima utambulisho wako uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe. Nasikia tu wale wenye nyota waliotabiriwa kwenye familia, waliotakiwa kuiangaza nyumba, nyumba ipo kwenye giza, familia ipo kwenye giza, ukoo upo kwenye giza, lakini nasikia wewe ndo unaenda kutoa huo ukoo, ndo unaenda kutoa huo ukoo, unaenda kutoa hiyo familia, unaenda kutoa hiyo familia, unaenda kutoa hiyo familia. Na waita wale waliobeba majibu, majibu ya ukoo, waliobeba majibu ya ukoo, waliobeba majibu ya ukoo, waliobeba majibu ya ukoo, wale ambao ni vibebeo vya majibu, wanatakiwa kukaa kwenye kinara, wanatakiwa kukaa kwenye kinara. Unahamishwa sasa, unapelekwa kwenye kinara, unapelekwa kwenye kinara, unapelekwa kwenye kinara, unapelekwa kwenye kinara. Lazima uketi hapo, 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 lazima uketi hapo. Kuna nguvu ya Mungu inaanza kutembea hapa. Kuna vibali vimeanza kufunuliwa. Kuna nguvu ya Mungu inaanza kutembea. Na hii nguvu itapita kama wingu la moto. Vita ya kibali ni vita kubwa. Vita ya utambulisho ni vita kubwa. Kuna wingu kama la moto itapita. Kuna wingu la moto itapita. Usijizuie nguvu za Mungu kupita. Ninasikia tu viongozi wale ambao wameumbiwa kuwa viongozi wakubwa, wale ambao wameumbiwa kuwa viongozi wakubwa, wale ambao wameumbiwa kuwa viongozi wakubwa. Nasikia taasisi za kimataifa, nasikia taasisi za kimataifa, nasikia taasisi za kimataifa, nasikia viongozi wa taasisi za kimataifa wapo katikati yetu, wapo katikati yetu, wapo katikati yetu. Haya, hivyo vibali, huo utambulisho ufunuliwe, huo utambulisho ufunuliwe, huo utambulisho ufunuliwe, huo utambulisho ufunuliwe, huo utambulisho ufunuliwe. Nazungumza waliobeba vitu vya uongozi, waliobeba kitu cha uongozi, waliobeba kitu cha uongozi, wale madirector, wale manager, wale madirector, wale manager, waliobeba vitu vya uongozi. Haya, huo utambulisho, haya, huo utambulisho, haya, huo utambulisho, haya, huo utambulisho, haya, huo utambulisho. Naiona operation, naiona operation. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita. Wale waliobeba utambulisho, utambulisho wa kampuni, utambulisho kuwa na makampuni, waliobeba utambulisho wa Ajili wengine, utambulisho wa kwa ajili wengine, utambulisho wa kwa ajili wengine. Naona watu sita, naona watu sita waliobeba ajira za watu wengine ndani yao. Naona watu sita waliobeba ajira za wengine ndani yao. Haya huo utambulisho, haya huo utambulisho, haya huo utambulisho, haya huo utambulisho, haya huo utambulisho. Waliobeba ajira za watu wengine, waliobeba ajira za watu wengine, waliobeba ajira za watu wengine, waliobeba ajira za watu wengine. Nasikia wakati wako umefika, umebeba ajira za watu wengine. Naliona kundi lipo nyuma yako, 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 linakusubiria wewe, linakusubiria wewe. Nasikia wapo nyuma yako, wapo nyuma yako, wale waliobeba kitu cha kuinua watu wengine, waliobeba kitu cha kutengeneza ufalme, kitu cha kutengeneza ufalme. Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Utambulisho wao uachiwe sasa, uachiwe sasa, uachiwe sasa, uachiwe sasa, uachiwe sasa, uachiwe sasa, uachiwe sasa. Utambulisho wao uachiwe sasa, uachiwe sasa, uachiwe sasa, uachiwe sasa, uachiwe sasa, uachiwe sasa, uachiwe sasa. Kuna watu utambulisho wao upo kwenye ndoa, unatakiwa kuingia kwenye ndoa. Wengine tayari upo kwenye ndoa, lakini vita ni kali. Ndio utambulisho wako umebebwa kwenye ndoa. Nasikia tu kuna watu utambulisho wao umebebwa kwenye ndoa. Ukivuka hapo, vitu vyako vyote lazima vifunguke. Nasikia utambulisho uliofichwa kwenye ndoa. Utambulisho uliofichwa kwenye ndoa. Na hao watu unaozungumza wamekutana na disappointment nyingi. Wamekutana na disappointment nyingi. Yes, nawaita wale ambao utambulisho wao upo kwenye ndoa. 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 Haya, moto unakuja kwenye paji la uso. Moto, moto unakuja kwenye paji la uso. Moto unakuja kwenye paji la uso. Yes, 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 nguvu ya Mungu iwafuate wale utambulisho wao upo kwenye ndoa. Ninaona pete, pete iliyozuiliwa. Naona pete ya ndoa iliyozuiliwa. Naiona pete ya ndoa iliyozuiliwa, iliyozuiliwa. Itakiwa tangu mwaka jana huo umeolewa, itakiwa tangu mwaka jana huo umeoa, itakiwa tangu mwaka jana huo umeolewa. Haya, acha utambulisho, acha utambulisho, acha utambulisho, acha utambulisho kwa jina la Yesu.